Karibu katika chaneli yetu ya simulizi nzuri na za kusisimua. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe mwanafamilia wa Sanze TV. Utamu wa Penzi sehemu ya 17. Kabla ya kuendelea na kukumbusha, usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube tafadhali. Nawaomba sana. Ilipoishia. Asubuhi kulikucha, nilikuwa nimeamka mapema. Sikuweza kulala sana sababu ya mawazo juu ya kuona gari la baba, kitu kilichofanya nikumbuke nyumbani. Pia niliwaza sana mazingira ya kuonekana na sambaza madawa ya kulevya, kesi ambayo nilikuwa naiogopa kama ukoma. Nilikuja kutolewa mapema sana. Alikuja yule askari alioniambia nisiseme kitu chochote. Walinifunga kitambaa machoni, sijui hata nilikuwa napelekwa wapi. Niliingizwa kwenye gari, sikujua napelekwa wapi. Baada ya umbali mrefu gari lilisimama. Nilianza kusikia sauti ya yule afande wa jana ambaye aliniambia kuwa leo nitatoka. Baada ya muda nilishushwa kwenye gari. Waliponitoa nje ya gari, wakanifungua kitambaa usoni. Sikuamini nilichokiona mbele yangu. Endelea. Mbele yangu alikuwepo bosi Suba na Lameki. Lameki alikuwa aniangalia huku anaonekana kuwa na majeraha mwilini mwake. Hajasema chochote. Bosi alimuuliza yule askari alionileta pale. Akuongea kitu bosi. Nilishanga kusikia na yule askari anamuita bosi wangu bosi. Hina maana na yeye yupo upande wa Suba. Niliongea kimoyo moyo. Haikupita muda niliingia kwenye gari waliokuja nao kina Lameki. Safari ya kurudi kwenye jumba lile la kazi lilianza. Njiani kulikuwa kimya, sio Lameki wala bosi aliyekuwa anaongea. Baada ya ukimya wa safari ndefu, tulifika mpaka ile nyumba tunayopiga kazi. Leo tuliingia ndani, kulikuwa kimya sana. Sijui nini zaidi, ila hata uso wangu ulipokutana na Yasinta alionekana mtu mwenye hofu nilipomwangalia. Sio kwake, hata Zakia aliponiona alikuwa alionekana kunisikitikia. Kiukweli kulikuwa na ukimya sana, tofauti na siku za kawaida. Lameki, mbona wamenipa kesi ya madawa? Niliropoka, jambo ambalo lilifanya bosi ageuke na kuniangalia. Kwani sisi tunafanya kazi ya madawa? Nilimfata Lameki na kumkunja, ila nilipomwangalia pembeni Yasinta alionionyesha ishara niache nacho kifanya. Ila sikumsikiliza. Nilimwachia Lameki na kumfata bosi. Bosi, kwani tunasafirisha madawa ya kulevya kama madawa? Mimi hii kazi siwezi. Nilianza kutoa maneno kama mimi ndio kiongozi wa pale. Bosi alikuwa ananiangalia tu. Nilivyokuwa na bobwaja ujinga. Embu nyamaza. Unajua nimepoteza kiasi gani? Zakia huyu puuzi anachoongea anakijua. Unajua madawa uliyoyapoteza yana thamani ya shilingi ngapi? Bosi alinifokea sana kisha akatoa pisto yake na kunionyeshea kilichokufanya hadi sasa hivi upo hai. Ni ukimya wako walipokuwa unaulizwa maswali. Ungeropoka hata kidogo leo yangekuwa mazishi yako. Bosi alisema ayo. Akashusha pisto kichwani kwangu na kuamuru kila mtu aendelea na kazi yake. Nilikuwa na maswali mengi ya kujiuliza. Kumbe nimeingia kwenye biashara ya madawa ya kulevya bila kujua. Maisha yangu yote niliishia kuona kwenye movie. Biashara ya madawa sikufikiria kuwa kuna uwezekano wa mimi kuwa mmoja wa wafanyaji wa biashara hiyo. Leo nilikaa kinyonge sana mpaka muda wa kuondoka. Yasinta alinifata. Pole sana kipenzi, najua unavyojisikia ila nitakujibu kila swali unalotaka jibu lake. Aliniambia maneno hayo Yasinta. Tulitoka pale mpaka nyumbani. Leo nilikuwa kinyonge sana. Niliingia ndani na kujitupa kitandani. Mpenzi wangu, niulize swali lolote. Lilikuwa swali la kwanza Yasinta kuniuliza. Kwa hiyo mbali na bange wanafanya biashara ya madawa? Nilimuuliza, ila jibu nilitamani liwe hapana. Ndiyo, tena kazi yenye pesa nyingi ni madawa. Ila zile bange zinazalishwa kidogo. Unakumbuka siku ile ulipolala na Zakia alafu ukajificha kwenye chumba ambacho kilikuna na viroba vilivyojaa unga?
Basi mule kote kuna madawa. Kibaya zaidi lile gari limepotea na mzigo mwingi sana. Nilikuwa muoga sana baada ya kujua kuwa umepoteza mzigo wa bosi, nilijua atakuwa. Shukuru sana kakuacha hai. Yasinta aliniambia maneno ambayo kidogo yalinipa wasiwasi moyoni mwangu. Maisha yangu nayachezesha kwenye moto. Kazi ya madawa ni kazi ngumu sana. Mwisho wake ni kuozea jera. Nilimwambia Yasinta lakini alizidi kunishawishi. Kwa hiyo wewe umefanya hii kazi kwa muda gani? Nilimuuliza Yasinta. Nahisi ndiyo maisha yangu nilipoanzia tangu nilipomaliza sekondari, hapo ndo nikajiingiza katika masuala haya. Ilikuwa ngumu kwangu kukubali. Ila kutokana na ushawishi wa kimapenzi nilikubali kufanya ile kazi. Tena nilikuwa nasafirisha peke yangu. Lameki pia alikuwa anasafirisha peke yangu. Miaka mingi ilipita nikiwa muhumini wa kazi ile, mafanikio yalikuwa makubwa, sio kupanga tu. Nilifanyikiwa kujenga na kuishi pamoja na Yasinta. Nakumbuka katika kazi yangu moja nilipewa mzigo nisafirishe kwenda Morogoro, hapo ndio nikaona itakuwa nafasi yangu ya mimi kukutana na familia yangu. Nilikuwa na hamu sana ya kuiona familia yangu, hivyo hata sikupeleka mizigo nilipoambiwa, nilienda moja kwa moja hadi mitaa ya nyumbani. Niliacha gari barabarani kwa kuwa nisingeweza kwenda nalo mpaka nyumbani kutokana na vichochoro. Safari ya kutembea mdogo mdogo ilianza huku na shauku sana ya kumuona dada na mama yangu. Kulikuwa kumebadilika ila sio sana mpaka nipotee. Nilifika mpaka nyumbani baada ya muda mrefu. Hodi umu hodi. Niligonga mlango ambapo sauti ya mwanamke ilisikika ndani kuniitikia. Karibu. Ilikuwa sauti ya dada Zawadi. Alipofungua mlango alishuka sana kuniona. Juma jamani Juma. Mama Juma karudi. Kweli ndugu hatuwezi kupotezana, dada alinijua kabisa na kunifungulia mlango. Mama naye alipokuja nilikuwa naogopa ila alinikumbatia kwa furaha na bashasha tele. Mwanangu karibu ndani. Ilikuwa furaha sana. Kwa nini uliondoka mwanangu, zile ni hasira tu. Mama alininyenyekea kwa huruma sana. Vipi baba ayupo Morogoro? Swali hilo lilifanya mama na dada wote wanyamaze. Mbona kimya jamani? Nilikuwa mpole nataka kujua nini kilichojili. Baba amefariki. Alipata ajali ya gari akiwa Zambia, kafariki miaka 2 iliyopita. Hilo ndio lilikuwa jibu kutoka kwa Zawadi. Ilikuwa huzuni kusikia yale niliyoambiwa. Msiba ulikuwa kama umerudi tena. Nilipoanza kulia, mama na dada nao wakawa wanalia. Kwa kuwa mimi ndio nilikuwa mwanaume ilibidi ninyamaze na niwanyamazishe. Baba amezikwa wapi? Inabidi nikaone kaburi lake. Sawa, kesho tutaongea, si ndio umerudi moja kwa moja mwanangu, mama alinambia hivyo. Hapana, nimekuja mara moja tu. Ila mimi nipo, nitakuwa nakuja mara kwa mara. Nilimdanganya mama kuwa nafanya kazi ya kusafirisha mizigo, hivyo inanipasa niwahi kurudi. Kabla maongezi hayajaisha simu yangu iliita. Alikuwa bosi. Naam bosi. Vipi, umefikia wapi? Nipo karibu, kama dakika 30 nitakuwa nimefika. Kwa kuwa nilikuwa na haraka niliwaachia pesa mama na dada kwa ajili ya mahitaji. Na safari ya kuenda nilipoiacha gari ilianza. Nilikuwa kama mtu niliyotua mzigo, maana kupokelewa na mama ilikuwa amani kwangu. Sasa wakati nafika nilipoliacha gari sikulikuta. Mungu wangu, nini tena hiki? Nilipagawa kabisa, sikujua ni nani kachukua. Itaendelea.